Action.
Kaka, mimi nataka hili jambo lifikie mwafaka, nimechoka. Hivi ni kwa nini Ambrose amtongoze huyu shemeji yake? Anajua kabisa huyu ni shemeji yake. Tena mbaya zaidi, huyu ni bibi harusi mtarajiwa, alotusogeza sisi wote kutukusanya pamoja. Leo anakuja kumtongoza. Mimi kwa kweli hapana.
Hili limeshakuwa dada, mimi nafahamu inakugusa kiasi gani, lakini hebu mwangalieni huyu mtu. Ni muhuni, ni mtu ambaye ni vigumu sana kuingilika, kuongea naye ngumu sana. Yaani unajua kuna wakati inafika hatua mpaka na mimi ni mwenyewe nashindwa na hemewa.
Kwa hiyo kama haingiliki, tutasumbuliwa na watu wangapi humu ndani? Mjomba atusumbue, huyo Maharati atusumbue, na yeye huyo atusumbue. Hapana, hilo haliwezekani.
Kuna kitu hujakitambua dada, yule pale ni muhuni, yule pale mvuta bangi na hisi hata madawa kulevya anakula. Ni mtu ambaye hajali, hata akiwa na kisu hapo hapo anakuchomolea na kufyeka nacho. Hilo ndio kulijua. Angalia tulipotoka mpaka sasa tulipofika, tumepiga hatua kwa kuendelea kuwa wanyonge tu. Mimi dada, inaniuia wakati mgumu sana.
Mimi niko tayari kupambana na chochote kile, lakini sitaki kuvurugiwa harusi ya mtoto wangu. Hawajui nimehangaika vipi, nimeteseka vipi mpaka leo kuifikisha hii harusi hapa. Sitaki. Nataka muafaka wa hili jambo upatikane haraka.
Ni kweli.
Tena wewe ndo kaka.
Ni kweli kabisa. Mjomba anapenda sana kuwaogopa hawa watu. Tutaogopa mpaka lini? Hivi mjomba, Ambrose na kushinda wewe? Ana kitu gani? Kwanza dadangu mimi nahisi hapo hana mme. Kuna mme hapo ndo anayekaa anamlilia kila siku. Hivi anaweza kumtongoza shemeji yake? Alafu isitoshe mama, mimi nikienda kwa marafiki zangu wanalalamikia. Huyo mwanaume sasa hivi yeye kazi yake kutongoza wake za watu nje, kutongoza wasichana, wanafunzi wote wewe wa kwake. Kukaba watu ni yeye. Sasa jiendelee, endeleeni. Mnafungwa muda sio mrefu kwa sababu ya Ambrose. Sawa. Mimi ninachoshauri achukuliwe apelekwe polisi basi.
Jamani, mlichokisema kina ukweli ndani yake, lakini tukumbuke huyu ndugu yetu tutakavyomkamata kumpeleka polisi, hivi jamii inayotuzunguka na familia itatusoma vipi?
Lakini ukumbuke kwamba asipopelekwa polisi yeye, mimi nitafungwa. Kwa sababu mimi hapa kaja nyumbani kwangu, lakini pia mimi ni mama yake. Hayo anayofanya kule nje watamjua nani kama sio mimi? Mimi ndo nitakuja kukamatwa nifungwe. Je, ni bora nifungwe mimi mtu ambaye mwenye familia yangu na maisha yangu ya kujielewa, au ni bora afungwe mpumbavu mmoja?
Dada, mjomba, mimi nimewasikiliza, nipe nafasi ya mwisho. Mimi nitakaza roho kiume, nitazungumza naye,
Usungumze kabisa.
na kama itashindikana, basi ushauri alioutoa mjomba itabidi ufanye kazi. Umenielewa?
Nimekuelewa kaka.
Mimi ninachoshukuru, kitu cha kwanza, mnaniheshimu kwa nafasi ndoipata, lakini pia mnanisikiliza. Hicho ndo kitu ambacho najivunia. Naombeni hii heshima na nafasi mlionipa msiisitishe, kwa sababu mkiisitisha mimi nitakosa msaada. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nashukuru sana ikiwa hivyo. Nani? Shamsa,
Amen.
ile nguo yako ulishaenda kupima
Tayari kila kitu.
na imekuenea vizuri? Dada, naomba shughulikia hii nguo ije kwanza mimi niione.
Haina tatizo.
Sawa?
Iko tu vizuri, watu tunamwamini wewe fundi.
Na mmelipia? Basi kazi rahisi. Kilichobaki
Naona kama hakuna.
viatu. Unasema hamna, mbona viatu sijaona?